Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, tukiwa naye si mwingine ni Sheikh wetu Sheikh Yusuf ambaye tumeungana naye katika studio zetu za Mahditv. Anazidi kuelezea zaidi kuhusiana na masuala ya ndoa, na katika mada yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia ndoa changa, hasa wale ambao wameingia katika ndoa, labda ni changamoto zipi wanapatana nazo na vipi wanafaa kusuluhisha, kwa sababu anakwambia pale inapokuwa ndogo inakuwa ni furaha sana, lakini hatujui nini hutokea kule mbele, ama watu pia wakaachana hata baada ya miezi 3. Insha Allah tukirudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Ahsantum, shukran.
Naam, bismillah.
Asante, shukran. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Swali ni nzuri sana. Changamoto za ndoa changa, kwa nini zinavunjika sana?
Naam, naam. Sana.
Mara nyingi ili kuzihifadhi hizi ndoa, kijana na binti wakati ambapo wanaingia katika nafasi ya kuchumbiana, mara nyingi nafaa kudhihirisha picha ya kila mmoja na kumwelezea mwenzake yaliyo kweli katika maisha yake.
Ndiyo.
Mara nyingi unakuta ndoa zinaweza kuvunjika zikiwa changa kwa sababu huenda nafasi zile za mwanzo, unasema nafasi za kuwindana,
Naam.
kijana akatumia uongo ili kumpata yule binti, na pia wakati mwingine binti akaeleza sifa ambazo pia hana, na ikishafika wameungana baadaye ndio sasa ikaanza kudhihiri zile sifa ambazo au yale ambayo kila mmoja alikuwa akitarajia kwa mwenzake hamna.
Hana. Naam.
Kwa hivyo anakuwa mnyonge na anaona kama ndoa hii haikukuwa sahihi, huyu hakumfaa. Kwa hivyo kitu cha kwanza tujaribu kuelezana ukweli, hasa vijana ambao mnaingia katika mambo ya uchumba, unamweleza mwenzako maisha yako jinsi yalivyo.
Ndiyo.
Hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwake kukuelewa, hata kwa sababu ndoa ni maisha ya milele, ni maisha ya kuishi, sio maisha ya kufika kiwango ikakatika, kwa sababu ni mafungamano ya sheria na ni ya maisha.
Ndiyo.
Kwa kuwa hata unapofunga ndoa usitarajie kwamba kutakuwa na kitu kama talaka, kwa sababu misingi mizuri ya ndoa kusiwepo na hiyo fikra, sababu ni kitu ambacho kinamchukiza Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa kuwa umempata huyu binti, ina maana ya kwamba uliyemtafuta ushampata, na wewe umempata kijana ambaye ulikuwa ukimtafuta, sasa hivi uko naye. Kwa hivyo kile ambacho kinahitajika kwanza katika ndoa ni subra. Hawa watu wote kabla hawajakutana, kila mmoja alikuwa na tabia zake
Kweli.
na huluka zao ni tofauti. Ndoa changa inaweza ikavunjika wakati ambapo mume anataka mke awe vile alivyo yeye, yeye mume, na yule mke anataka mume wake awe vile anavyotaka yeye. Yani kama ana mtazamo wa mali na mwanzo alikuwa akifikiria haya, kwa sasa hivi hakuna. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mtihani katika ndoa yako, ukamuoa binti kaishi miezi mizuri miwili mitatu, ukiwa na kazi yako nzuri, ikatoka mtihani ya kwamba kazi ile ikasimama.
Ndiyo.
Sasa moja kwa moja, kama aliingia yule binti kwa sababu ya mali, bila shaka ile ndoa inakuwa ni yenye kuvunjika, kwa sababu yale matarajio yake yote yanakuwa hayajatimia.
Ndiyo. Ndiyo. Hayajatimia.
Kwa hivyo wasia wangu ni kwamba Ili kuhifadhi ndoa zetu bado zinakuwa ni changa na kila mmoja bado anamhitaji mwenzake na nini, ni kipindi ambacho tunahitaji kuvumiliana katika ndoa na kuwa na subira pia, na hasa ndoa nyingi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inakuwa halisi. Na pia ndoa haikosi changamoto.
Kweli.
Kuna wanasema ya kwamba kuna tafsiri ya haya mambo mawili, kuna wedding na welding. Sasa ukienda ukitazama welding ni ile kushikanisha chuma. Ili chuma zishikane kwanza inatoka cheche.
Kweli.
Ndio chuma zina Zikishashikana basi hamna cheche tena.
shikana.
Ama wanasema wedding ni mnashikana kwanza ndio cheche zinatoka. Sasa tuelewe ya kwamba unapoingia katika haya maisha yana changamoto pia. Ni wakati wa cheche. Kwa hivyo ni kuvumiliana na kuweza kusuluhisha mahala ambapo kuna udhaifu.
Ndio.
Kwa kuwa umemuoa huyu binti kwamba si ati kwamba hana kosa, hafanyi kosa na nini na hana matatizo na wewe kwamba.
Hakuna mkamilifu.
Kwa hivyo ndoa changa hizi zinafaa ziwe na subira na kuangalia kwamba hali ambayo sisi tumeingia nayo inamridhisha Mwenyezi Mungu, na tuna hakika Mwenyezi Mungu ataijalia hali hii kuwa ni salama. Pia tusisahau ibada. Najua kuna baadhi ya taratibu za ndoa na zile sunna za ndoa.
Ndio.
Huo tunaambiwa ya kwamba ukishaoa kuna baadhi ya amali, matendo ambayo unafaa kuyafanya ili nyote muwe katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya yanahitaji pia kusoma na kujifunza ni kipi ambacho mimi nahitaji kufanya.
Ndio kama vile ulivyokuwa umesema katika kipindi kingine ni kwamba kuhusiana lazima watu wafahamu dini.
Ni kweli.
Unapoifahamu dini itakuwa rahisi wewe kuendesha vitu vizuri. Wakati sasa tukiangalia nyakati hizi vijana wengi kusoma dini inakuwa ngumu.
Kweli.
Hata tunapochaguana katika ndoa, siku hizi hata lile swala la kwamba mimi namchagua mtu kwa sababu dini nijue yuko vipi, mtu haangalii hilo. Utakuta mtu anamchagua vile umesema, huyu amchagua kwa sababu ya uzuri, huyu anamchagua kwa sababu ya mali. Kisha mwisho wa siku haipiti hata miezi kadhaa watu wameachana.
Kweli.
Ama mtu akishajifungua tu tayari wanaachana.
Kweli. Unajua Uislamu hakuna kipindi ambacho unapitwa na wakati.
Kweli.
Na riwayati zote za maimamu, za Mtume na aya, hakuna wakati zinapitwa na wakati. Mtume alishasema pale nyuma, kipimo cha ndoa sahihi ni dini. Chagueni dini. Unapokosa kuchagua dini, ndio haya matatizo yanakuja. Simaanishi ya kwamba uchague aliyesoma dini.
Ndio.
Na wala mume aliyesoma dini au mke aliyesoma dini. La, tuchague wale ambao wameshikamana na dini. Ako kwenye ibada.
Ndio.
Ndoa hii ni ndoa ambayo hata kukitokea na changamoto watakabiliana nazo kidini.
Kweli.
Ikiwa kijana amemuoa binti kwa sababu ya sura, ile sura inayeyuka, Huzeeka.
Huzeeka. Ama wanakuambia binadamu hujafa hujaumbika, kesho imetokea Amepataje?
Kabisa. Alafu tena sura, kuna zingine zinaja sura mpya ambazo za kupendeza zaidi.
Naam.
Ya? Na kama ni sura unachagua, basi utakuwa ukibadilisha sura Kila siku.
Wanazaliwa kila siku.
Ya? Na kijana pia, binti pia, unapomchagua kijana angalia dini. Kuna hadithi moja nimesoma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anamshauri pia binti, anamwambia binti, ikiwa atakuja kijana mlevi anataka kukuoa wewe, usikubali. Kwa sababu hiyo utakuwa unapoteza familia. Sasa hapa Mtume anatuonyesha nini? Anatuonyesha ya kwamba kutakuwa hakuna nuru yoyote ya dini ikiwa utakubali hayo maisha.
Kwa hivyo kwa kuchagua dini ndio mtu anafaulu zaidi. Sasa haya mambo mengine tunasema ni bahati, yaani tunasema alhamdulillah, umeangukia, umepata mwenye sura nzuri na mwenye dini, alhamdulillah.
Ndiyo. Unashukuru.
Lakini kuchagua hasa unachagua
mwenye dini.
Dini. Sasa ndoa nyingi zikiwa bado changa huwa zinaanguka kwa sababu kutokuwa na dini, pia kutozingatia mambo na dini. Uchaguzi au alichagua katika nafasi ambayo hafai, yaani uchaguzi wake haukukuwa sahihi. Kwa hivyo ndio maana utaona hali hii Inatokea.
inatokea.
Ndoa changa zinavunjika.
Naam.
Nyingine wanaweza toa sababu, pengine ni zinaweza changiwa na familia. Haya mengine familia ya mke au familia Ya mume.
ya mume.
Wanaweza wakachangia hizi ndoa zikawa ni zenye kuvunjika na kadhalika.
Maana utakuta maybe labda familia fulani haikumpenda msichana ama familia fulani haikumpenda yule mume. Sasa kunatokea vitimbi pale ndani.
Kweli.
Wale watu wanashindwa vipi wataweza kudhibiti ndoa ile. Mwisho wa siku inafikia wanaachana.
Ni kweli. Wanaachana. Hizo ndizo baadhi ya sababu zinaweza kafanya ile ndoa changa ikavunjika. Kwa hivyo, lakini itategemea ule msimamo ambao watakuwa nao na kuwaelimisha na kuwaelewesha familia. Naam.
Na vipi, je, hizi ndoa, changamoto za hizi ndoa changa huwa zinatokea pia kulingana na malengo tofauti, kwa sababu kila mtu anakuja na malengo yake katika ndoa, ama mtu hajaingia kwa sababu mimi najua nakamilisha nusu ya dini, kwa sababu kama wanavyosema si kila mtu ako na malengo sawia na ya dini. Maana ile unataka kuingia katika ndoa kwa sababu unataka kumridhisha Allah, unataka kujenga umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unataka kuhakikisha kwamba unajaza dunia vizuri. Lakini ukiangalia kila mtu na malengo yake. Kuna huyu ameingia na hali ya kwamba mimi nimeingia kwa sababu ya matamanio, mimi nimeingia kwa sababu ya mali. Maana huwezi jua Mwenyezi Mungu akikupa kesho anaweza kukunyima na siku moja. Je, malengo yanaweza kuwa sababu moja ya ndoa kuvunjika?
Yaweza kuwa malengo pia yana sababu, mchango mkubwa zaidi wa kuvunjika kwa ndoa. Kuna kando na hayo pia kuna wengine wanaoa kwa sababu ya kazi. Unataka kupewa kazi, unaambiwa ni lazima hapa hatuajiri mtu ambaye hajaoa. Na umeipata hiyo kazi. Sasa ni lazima oe na kadhalika. Wengine pia kuna msukumo wa shida. Shida ambazo zinaweza kuta umefika mahali na sehemu ile ambayo umefika, unatafuta kazi, ukampata mtu anakuambia ni lazima umuoe binti yangu ndio nikupatie kazi. Unaona malengo yale sio ndoa, hiyo sio ndoa.
Ndio.
Hiyo ni vitu ambavyo ni dharura ambazo zinakufanya uingie katika ndoa. Na kwa kweli dharura wakati mwingine huwa inakwisha. Wengine unakuta amempenda binti kijana, lakini mwisho anaambiwa lazima usilimu, maskini si Muislamu. Naambiwa usilimu ndio muoe nani?
Umuoe mtoto wangu.
Umuoe mtoto wangu. Na kuna wengi ukiangalia baadhi katika jamii hali hii huwa inatokea. Sasa yule binti anaweza kuwa ni mcha Mungu na ule bwana amempenda, inabidi asilimu. Lakini baadaye yule bwana atarudi katika yale maisha, kwa sababu ule Uislamu hakukubali kwa dhati, hakupenda.
Hakuupenda, ama Hakuuridhia.
Ni sababu tu ya kuingia katika Uislamu apate binti.
Ndio, ndio.
Sasa utaona yale maisha
hayaendani vizuri, kwa sababu ukiangalia huyu akiona ibada zake anafanya ni hivi, na huyu naye anaona ni changamoto kubwa sana, mimi kufika upande huu siwezi.
hayaendani vizuri, Changamoto. Ni kweli. Hata unaweza kuta katika hata familia watoto pia nao wanachanganyikiwa katika familia.
Kweli.
Baba haswali, mama anaswali, nitaenda madrasa ama sijui.
Nitaenda kushoto, nitaenda kulia.
Sasa unaona hizi jamii, alafu mwisho inafika wakati familia inakuja kugundua tulifanya makosa. Sasa ule msukumo unaanza, ule binti achana na huyu kijana, na unaweza kuta wakati huo ndoa bado ni changa, wachana na huyu na kadhalika. Sasa unaona hizi changamoto.
Tunahimizwa sana sana tuchague katika dini. Hiyo tunaweza tukafaulu.
Naam.
Kwa hivyo tukitaka tu ni vizuri tuweze kuepukana na hizi changamoto ambazo zinaweza sababisha ndoa hizi zikiwa changa zikavunjika.
Naam, shukran sana Sheikh, asante sana.
Yeah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Yusuf umeweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuiangazia haswa kuhusiana na swala zima la changamoto za ndoa changa. Ni wengi ambao mnaingia katika ndoa, ni wengi ambao wanaolewa, si leo si kesho. Basi mujitahidi sana kuangazia, kuna masuala ambayo mnafaa kuwa nayo. Mojawapo ni subra kama alivyoangazia Sheikh Yusuf. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa, tukiwa naye Sheikh Yusuf ndani ya studio zetu za Mahditv. Nadhani mpenzi mtazamaji unafaidika naye kwa mengi ambayo ameweza kutuandalia na ambayo anazidi kukuelezea, haswa wewe mwanamke ama mwanamume uliye katika ndoa changa. Wanakwambia miezi 3 hii ya kwanza kwanza ni mizuri sana, yani unasikia raha zote za ndoa, lakini huko mbele ni vipi mtamudu changamoto mnazozipitia, kwa sababu katika ndoa changa ni kwamba nyinyi mnaanza kujuana, kufahamiana, kujua flaws zenu nyinyi, wewe na mwenzio, ni vipi mtahandle each other, sawa? Na insha Allah tukirudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu sana Sheikh.
Asante, shukran.
Naam, karibu tena.
Asante.
Naam, na tukiangalia zaidi Sheikh, ni misingi gani ambayo watu walio na ndoa changa wanafaa kuimarisha ili ndoa zao ziwe vizuri na kuepukana na changamoto za hapa na pale?
Kwanza kupata msingi mzuri wa ndoa na ndoa kuimarika ni uchamungu.
Naam.
Na kwa vyovyote vile mcha Mungu, hata shida zikimfika vipi, anajua tegemeo lake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Attaqwa ni muhimu zaidi. Pili, ndoa kweli inakuwa na changamoto zake. Kuna zile za kutoka nje na kuna zile za ndani.
Ndio.
Za nje mara nyingi hizi ni changamoto ambazo zinasababishwa na watu, maneno. Kwa hivyo inategemea kijana, kama umeoa, umthamini mke wako, na wewe binti pia kama umeolewa umthamini
Ndio. Mumeo.
Kuna wale wa nje ambao ni wa kuvunja
Hasa upande wa marafiki wanawake ndo naambua ni sana.
marafiki ya na pia na wanaofanya juhudi zaidi kuhakikisha mumetengana, kwa sababu sio kila mmoja anaona raha kwa muungano wa mwenzake.
Na ndio maana wakasema hata pale unapoolewa si kila anayekuja harusi yako ana wema na wewe.
Kweli.
Kila mtu amekuja, kuna huyo amekuja na hasadi yake, kuja hasadi ya macho.
Yeah. Yeah.
Kuna huyo amekuja na ombezi lake kwamba hawa watu sitaki hata wadumu. Sasa ndio maana ukisema kwamba unafaa kudumu na Mwenyezi Mungu, ni kwamba ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu mitihani yote hiyo utaipita.
Kabisa. Sasa kwanza inafaa tuepukane na marafiki wabaya au marafiki ambao wanakutakia mabaya.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Tatu, kuhifadhi siri. Mara nyingi hizi ndoa changa ili ziweze kufaulu ni mume kuhifadhi siri ya mke wake na mke kuhifadhi siri ya mume wake.
Naam. Ya mumewe. Hasa upande wa wanawake. Yaani nikiangalia sio kwamba naonea wanawake, lakini wanawake wengi ndio wako na tabia hizi.
Ni kweli.
Ni kwamba mwanamume ni ngumu sana kwenda kuelezea mtu madhaifu ya ama nini kimetokea kwa mke wangu nini, labda hiyo ni mwanamume ambaye hajielewi na hajui heshima ya mke wake.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini utakuta mwanamke hata lile jema analofanywa na mume wake anaenda kulitangaza.
Ni kweli.
Ushakuwa unayekaa na yeye ufahamu kama ana wema na wewe ama ana ubaya na wewe. Naam.
Ni kweli. Na tunapozungumzia masala ya siri, kuna siri zile za nyumbani nzuri
Ndiyo.
na kuna zile siri za aibu.
Ndiyo.
Hizi zote ni siri. Maadamu ni zenu wawili, Hazifai kutoka nje.
Kabisa.
Ukamsifia mume wako kwa marafiki zako. Huenda pengine unamsifu yule mume wako kwa rafiki yako ambaye hajaolewa.
Ndio.
Kwa hivyo kuna ghera, husda ndani inamwingia. Kwa nini wewe tu, si mimi? Kwa hivyo inasababishwa na wengi wanaweza kalete husda na ndoa ile ikavunjika kwa vyovyote vile. Na kuna zile siri ambazo ni za aibu. Mume wangu anakoroma usiku na ananipa shida na nini, na mambo kama hayo na wakati mwingine hizi siri huwa zinatolewa wakati ambapo imeanza kuingia masala ya chuki. Na wakati mwingine unaweza toa siri ukafikiria unasifu hali ambayo uko nayo, kumbe unaharibu.
Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu zaidi kuchunga siri za nyumbani. Pia kuwepo na mipaka. Mke umjue huyu ni mume wangu.
Ndio.
Na mume ujue huyu ni mke wangu.
Ni mke wangu.
Alafu hawa ni binadamu wote. Kuna mambo ambayo nayataka, nayapenda.
Kweli.
Na kuna yale mambo ambayo siyapendi.
Kweli.
Kwa hivyo angalieni katika maisha yenu, ninapofanya jambo hili, je, linampendeza mume wangu? Au hili lina
mchukiza?
Kuna maisha mengine dada yangu ni kwamba baadhi ya waume hawana shida ukigusa simu zao.
Ndio.
Hana shida.
Kweli.
Uguse vile unavyotaka. Kwa hivyo huyu ni mume ambaye hana wasiwasi. Kwa hivyo unaweza ukafanya.
Ndio.
Lakini wewe mke, chunguza, huyu mume wangu yuwapendelea mimi kugusa simu yake? Kama hapendelei, jiepushe.
Kaa nayo kando.
Wacha. Na pia wewe mume, mara nyingi simu huwa zinaweza kusababisha ndoa hizi changa kuvunjika.
Ndio.
Hatusemi kwa sababu pengine kuna mambo ya siri ambayo huyu mume anayafanya au mambo ya siri ambayo huyu mke anayafanya.
Ndio.
Unajua kuna watu wamepigiwa simu wrong number na wakazungumziwa kama wapenzi.
Kweli.
Na bahati mbaya ile simu akashika ima mke ama akashika mume.
Ndio.
Na akamtuhumu mke wake, yule ni mpenzi wako.
Ndio.
Na akamtuhumu mume wake, una mtu nje. Makosa, bahati mbaya, kumbe ni simu mtu amepiga wrong number. Baadhi ya mambo sio lazima kwa sababu kwamba kuna huyu mume anaficha siri zake, ni kuepusha machungu ambayo unaweza ukayapata.
Ndio.
Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema kuna baadhi ya mambo unaweza ukauliza yakakuletea maumivu.
Kweli.
Kwa nini uyaulize na unajua yatakuumiza? Kwa hivyo ili kuhifadhi ile ndoa, angalia, mume wangu anapenda haya, mume wangu hayapendi haya. Pili, hii ningependa pia kuwashauri kina dada.
No. No.
Wanaume wengi wanapooa pia huwa wanatamani sana kupata ule utulivu. Utulivu unapatikana kwa njia zote.
Ndio.
Kwa mapishi pia. Kitaka mume atulie vizuri, jiko liwe sawa sawa.
Jiko liwe sawa sawa. Naam.
Na ni bora zaidi, unajua siku hizi baadhi ya wanawake wanajua tu akishaolewa sifanyi kazi. Mume wangu anitafutie maid. Unajua hakuna chakula kitamu
kama cha kupikwa na mke.
Cha kupika na mke. Hata hivyo, hata wewe fikiria mume wako siku hiyo ushtukie tu umekuja lunch ukakuta amekupikia chakula.
Furaha.
Kile chakula kitakuwa kitamu zaidi.
Kwa sababu pana utofauti. Ataona mke wangu amepika na mahaba, amepika na nini. Kwa sababu mfanyikazi sio kwamba yeye amekuja pale mimi nipike halas nimalize. Lakini kama mimi ni mke wa fulani, inabidi yule nimemwandalia vizuri, kama yani mahitaji yake vizuri, nimeweka viungo vyenye anapenda. Sasa inakuwa ni ile inatia na tija kwa ile ndoa.
Ni kweli. Sasa mke, angalia ni mambo gani ambayo yataleta furaha kwa nyumba.
Kweli.
Kama ni mapishi, muandalie mume wako mapishi sawa sawa, ili ile furaha iweze kudumu. Unajua kuna wengine pia wanawafukuza wake zao, wanawaoa wafanye kazi.
Kweli.
Hilo limetokea mara nyingi sana.
Mara nyingi, kwa sababu mfanyakazi anajua kupika,
Kila kitu anafanya, kama ni kumfulia anamfulia, wewe hakuna kitu ushaishika.
yana ya kabisa ya, na mke hana hiyo shughuli.
Kama ni mtoto anamwangalia yeye. Ehe. Ndio.
Sasa mume anaona faida gani?
Tu bora ni moyo tu.
Huyu ni mchukue tu awe daima, kwa sababu nikimpoteza huyu takuwa nimepoteza kitu kikubwa zaidi.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo huyu ni bora kuliko huyu, na mambo kama hayo.
Naam.
Jambo lingine ni kwamba kumjali mwenzako, nasema ile attention. Hizi simu wakati mwingine zinaweza kavunja ndoa,
Zikae kando, kweli. Tena hata si ati zinaweza, yani zinavunja ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika na hizi simu, haswa watu wanapotoka makazini, wamerudi majumbani mwao.
zinavunja ndoa. Ya, ya,
Utakuta yule mmoja amekesha kwa simu, ni hapo hapo, hajui kama kuna mke kwa hiyo nyumba, hujui kama kuna mume kwa hiyo.
ya, kabisa. Sasa ili tuweze kuhifadhi ndoa zetu, kila mmoja awe makini kwamba mume wangu anafika saa fulani, ananihitaji mimi niwe karibu naye.
Kweli.
Huenda ameudhika kule njiani, kuna machungu ameyapata, anataka kushare na mimi ya na kadhalika.
Ama kule kazini, maskini ametukanwa. Kweli.
Nje kuna matatizo. Sasa anahitaji ushauri wangu, lakini mume anaingia na hasira zake alizozipata nje, akifika ndani mke hana shughuli naye. Chakula hakijatayarishwa, wengine huacha chakula hasa kikachomeka jikoni,
Mtihani. Mtihani.
na mume wake anaingia kwa zile yale machungu na tabu za kazi akitarajia ya ndio kile pale, na yeye yuko kwenye simu.
Mwingine akiingia maskini katika nyumba, anamwambia chakula chako ndio kile pale nimekuwekea kwenye simu.
Sasa baadhi ya mambo kama haya tunayachunga ili yawe. Alafu la mwisho pia ni mengi, lakini tunajaribu kudondoa kadhaa.
Haina shida.
Vile mke anajiweka.
Usafi.
Sijui ni kwa nini mume anaweza kuwa mchafu lakini akawa na heshima zaidi kwa mke, lakini mke akiwa mchafu, jamii yote inakuwa ni adui yake.
Naam. Kweli.
Mke aonyeshe mapambo yake kwa hakuna mahala ambapo sheria imekuruhusu kuonyesha mapambo yako ila ni kwa mume wako.
Ndiyo, sahihi.
Kwa hivyo haufai kulala na mtandio, hijabu, wewe ni mcha Mungu na huyu ni mume wako.
Kweli.
Kwa kile ambacho unahitaji kujipamba nacho, mpambie huyu mume. Manukato, nyumba iwe safi, akiingia hata yeye mwenyewe
Anaona raha.
anaona raha ya
Nyumba imefukizwa. Akiingia akienda kona hii imefukizwa.
imefukizwa
Akiingia kona hii imefukizwa. Kwa nini asipate raha?
ya huyu mume hata akiwa nje anatamani kurudi haraka nyumbani, lakini isiwe yuko nyumbani anatamani haraka kutoka nje.
Naam. Kweli. Maana kama kuna kitu kimoja pia kando na hicho, kuna wanaume ambao hawapendi makelele.
Ni kweli
Hawapendi kutetateta.
kabisa,
Yule mwanamume utamwona moja kwa moja ametoka nje ameenda zake.
ametoka nje. Sasa mwanamke anafaa kuwa makini, ndio tukaambiwa katika hadith hata Mtume anasema kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kuhusu alichokuwa akichunga. Mume ataulizwa kuhusu watu wake, aliwachunga vipi.
Ndiyo.
Mke ataulizwa kuhusu nyumba yake,
Aliichunga vipi?
aliichunga vipi. Sasa kila mtu ana majukumu yake
Na ndio maana wakasema ni mwanamke pepo yake iko chini ya mume wake.
kabisa.
Kwa sababu kuna, yani ukiangalia mwanamke kuipata pepo yake ni rahisi sana.
Kweli.
Maadamu yule mwanamume ameridhia moyoni, anaona bwana mimi nina utulivu huu nilompata, hata siku ukiaga dunia kwa Mwenyezi Mungu kuna daraja yako.
Kweli. Sasa haya mambo tukijaribu kuyafanya tutafaulu. Alafu pia waume sisi, unajua kidogo tunakuwa wakali zaidi, wakati mwingine tunakuwa wagumu. Mume anaweza kuwa akamtajia sifa zote za mapenzi mke wake kama hawajaoana, binti kama hawajaoana
Naam, hakika. Hiyo ndo ni kweli.
kabisa, I love you, nini wewe ni nini, sifa zote za dunia nzima, atamuita malaika, nyama choma na Lakini baada ya ndoa,
Naam.
hili neno "I love you"
Sijui linapotelea wapi.
Huwa linapotea. Nazungumza, huenda hata mimi ni mmoja, kwa sababu wakati mwingine unaona, ah, nishapata, ikiwa nishawinda na nishapata. Hayo mambo mke, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliwajalia wanawake mahaba ya kudumu, kwa sababu mke ataendelea hivyo hivyo na kupenda mume wangu, mume wangu lakini mume inakuwa ni ngumu.
na
Kwa hivyo na sisi wanaume tujaribu kujifunza. Hata Mtume anasema kauli ya mwanamume kumwambia mke wake "I love you", nakupenda, wanasema haliondoki kwenye kifua chake, hakuna, Haifutiki.
Halitoki, halitoki.
Kwa hivyo na sisi pia
Kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambaye anapenda na hisia.
Sasa ikiwa tutakuwa namna hiyo, kwa nini nyumba isigeuke kuwa pepo?
Itakuwa pepo.
Itakuwa ni janna. Kila mmoja anatamani kuishi ndani. La sivyo
Maana ndio wanakwambia, ndio hata kama changamoto hutokea, maana ndoa kuna saa inakuwa vizuri, kuna saa inakuwa vibaya, lakini kwa maelewano nyinyi yenu baina yenu wawili, unamwelewa huu mume wangu uko vipi, huyu nikimuudhi uko vipi, ama akiudhika nangoja temu gani atulie ili niweze kuongea naye.
Ni kweli.
Nadhani ndoa nyingi zitakuwa na mafanikio.
Kabisa.
Naam, shukran sana Sheikh.
Asante.
Kwa maelezo mengi ambayo nimeweza kuelewa na nimefurahi sana. Ni kitu kizuri kuweza kufahamu kwamba watu na ndoa changa nao pia wanafaa kuwa na maelezo, maana ni wengi wanaingia katika ndoa kama wafahamu mengi.
Alhamdulillah.
Inshallah, shukran sana Sheikh.
Ni kweli. Inshallah, shukran, asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Yusuf, nadhani umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Binafsi nimefurahi na hakika unavyoona nina bashasha kwa sababu nimejifunza mengi, na pia natumai wewe umeweza kushika mengi zaidi ya mimi. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.